Zitakuwa bayana siri.
Ndugu zangu, naomba mpokee salamu zake Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba anatambua uwepo wa tamasha hili, halikadhalika anatambua umuhimu wake na anachukua fursa hii kuwakaribisha wote waliotoka nje ya Dodoma, lakini halikadhalika kupongeza TAMSYA kwa kuamua mwaka huu wa 2023 kuendesha tamasha hili wilaya ya Kondoa. Najua huwa wanazunguka katika wilaya zote za mkoa wa Dodoma, lakini kwa mwaka huu tumejaliwa tamasha hili kuweza kufanyika wilaya ya Kondoa. Tunashukuru sana kwa sababu hii ni fursa pia ya kujumuisha vijana wetu hawa, lakini halikadhalika wazazi kwa ajili ya kupeana elimu kuhusiana na swala zima la uvaaji wa hijabu. Tunashukuru sana kwa kujali wilaya ya Kondoa, tunashukuru sana kwa uwepo huu, lakini pia msichoke. Sisi tuko huru wilaya ya Kondoa kwa ajili ya kupokea na kuendesha shughuli hizi, na serikali inatoa support kwa muda wote ambao tutakaoamua kufanya shughuli hii au shughuli nyingine kuhusiana na TAMSYA ndani ya wilaya ya Kondoa. Tunashukuru sana. Ndugu zangu, nianze tu kwa kusema kwamba serikali inatambua juu kwanza juu ya tamasha hili, lakini pia juu ya swala zima la vijana wetu wa Kiislamu hususan wanawake na kujistiri kwa kutumia vazi la hijabu. Inatambua hilo na inasapoti kwa 100%. Lakini tuseme tu kwamba swala hili lianzie ndani ya familia zetu, itakuwa ni rahisi zaidi, kama ambavyo viongozi wengine wanatangulia kusema, lianzie ndani ya familia zetu. Ndani ya familia zetu tukijifunza au tukiendeleza utamaduni huu wa kuwahifadhi vijana wetu wa kike na hata wa kiume wakiwa bado watoto, wakiwa bado angali wadogo. Tunasema samaki mbichi punde. Haya. Kwa hiyo tukianza kuanzia mwanzo huku juu, wakishakuwa basi itakuwa kwetu sisi ni rahisi zaidi na zaidi. Lakini tukimwacha akikua aanze kujistiri akiwa sekondari au na kuendelea, mtihani huu mkubwa, ingawa inawezekana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, lakini inatulazimu sisi kama wazazi, na huu ndio wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Kondoa, tuanze na maadili haya tangu wakiwa ngazi ya hata kama hajaanza shule, ila anaanza kuchekechea na akiwa mdogo, basi kazi hii tuweze kuianza, kwa sababu tukianza kuwastiri vijana wetu, maana yake tunawajenga katika misingi ya maadili, na akiwa katika misingi ya maadili, maana yake moja kwa moja atachukua na kujifunza vizuri mambo yote yanayohusu elimu akhera na hali kadhalika yanayohusu elimu dunia, si ndio ndugu zangu? Kwa sababu atakuwa akiwa katika maadili ya kusikiliza, lakini hali kadhalika maadili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuanzie hapo, lakini baada ya hapo nafikiri matunda tunaweza tukayaona. Na haya yote akianza bado mdogo, maana yake atakuwa na ule moyo na swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini akianza huku juu tayari alishakuwa, basi vazi hili anaweza kumuona amevaa, lakini likabaki kama pambo tu, lakini matendo ni tofauti na muonekano wake, kitu ambacho imekuwa ni kumdanganya Mwenyezi Mungu na kumdanganya yeye mwenyewe. Maana yake sasa tuwalinde vijana wetu katika misingi hiyo. Kama ambavyo tunajua sote kwamba serikali haina dini isipokuwa wananchi wake ndio wenye dini, lakini serikali Inajua uwepo wa dini na inasapoti na inafahamu kabisa kwamba sehemu kubwa zaidi ya asilimia 60, 70 mpaka 100 ni kwamba uadilifu unaotokana na misingi ya kidini ndio huo huo uadilifu unaofika ndani ya jamii. Kwa maana moja au nyingine, unairahisishia serikali katika kufanya shughuli zake, na hususan swala zima la amani. Wananchi wakiwa na amani, wakiwa waadilifu, wakiwa waaminifu, na haya yote wakiwa wamepokea kupitia dini zao, maana yake serikali itaendesha mambo yake katika misingi mizuri zaidi. Ndani ya utumishi wa umma, maana yake hatutakuwa na matendo mengi ya uovu, kwa sababu kila mmoja anakuwa amepata dini. Lakini hata nje ya utumishi wa umma pia tutakuwa na jamii ambayo inamuogopa Mwenyezi Mungu na hivyo kupunguza maasi ndani ya jamii. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu kwa familia zetu kutekeleza hilo na kuwalinda vijana wetu waishi katika misingi ambayo ni ya kiuadilifu. Ndugu zangu, katika risala, labda kabla sijaenda mbali, katika risala mwapongeze TAMSYA kwa ngazi ya mkoa kwamba wamepata eneo kule mjini lenye ukubwa wa takribani square mita 29,000 kwa jumla ya milioni zaidi ya milioni 14. Tunashukuru sana na kupongeza kwa juhudi hizo. Eneo halijaanza kuendelezwa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaanza kuendeleza. Sasa katika ngazi ya wilaya pia naona kuna ombi kama hilo la kupata pia eneo la kuwa la TAMSYA ngazi ya wilaya kwa ajili pia ya madhumuni haya haya kama ilivyo katika ngazi ya mkoa au madhumuni mengine ambayo mwenyewe angalia. Mimi niahidi tu kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia kwa kushirikiana na halmashauri ya mji, kama mtatembelea vijijini au kama ni vijijini, tutakaa tutazungumza ni eneo gani ambalo mtapendelea. Kama ni mjini, basi tuna halmashauri mjini, tutazungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Kama ni vijijini, basi tutazungumza pia na mkurugenzi wa halmashauri ya vijijini ili tuweze kupata eneo hilo. Eneo niwahakikishie haliwezi kukosekana kwa sababu ardhi ipo na itapatikana. Lakini cha msingi viongozi wa ngazi ya mkoa lakini na ngazi ya wilaya, basi tuwasiliane ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuanza mchakato huo wa upatikanaji wa eneo hilo.